Hashim Ibwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Football Club hapa anatanabaisha na anaeleza mengi ambayo yamejiri katika sakata zito la mchezaji Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya wachezaji ambao amekuwa na thamani kubwa zaidi katika kikosi cha Azam, na amewasilisha barua ya kuomba kuvunja mkataba na waajiri wake hao wa muda takriban misimu mitatu aliyoitumikia hapo, na hapana shaka mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, anazungumzia Azam Football, amini nazungumzia Young Africans Football Club, lakini pia nazungumzia mabingwa muda wote wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wamewasilisha ofa nono kuweza kuinasa saini ya nyota huyo Mzimbabwe ambaye amekipiga hapo kwa mafanikio makubwa. Na afisa habari huyo wa klabu ya Azam naye anasisitiza kwa kusema ya kwamba kitu ambacho kinafanywa na miamba hii miwili ni kitu cha hovyo, pengine si hakina afya nzuri katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania, na kuna haja pia mamlaka husika hususan TFF, FIFA na CAF kuingilia kati na kutatua mzozo huu ambao umekuwa na hali ya taharuki. Na ikumbukwe kwamba Azam Football Club inamlipa mshahara mkubwa kweli kweli, inamlipa mshahara mnono ambao pengine inaonekana ni katika hali ya kukoseana heshima, ikiwa mchezo wa mpira ni mchezo na mchezo wa biashara. Hii ni biashara kubwa ambayo wengi wanaifanya duniani kwa heshima kubwa, hivyo vilabu viwili vilipaswa kuheshimu makubaliano ya kimkataba yaliyopo baina ya Azam Football Club, lakini pia kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube. Naam, na hayo ni machache kati ya mengi ambayo amewazungumzia huyu anamzungumzia Hashimu Ibwe katika mkutano huu au katika mahojiano hayo na waandishi wa habari kutokea pale kituo pendwa cha AyoTV. Naam, na of course hivi sasa ambapo tunazungumzia Prince hajawasili katika uwanja wa mazoezi kwa siku takriban 4, na hiki na huu ni mwendelezo wa mgomo wake ambao anaofanya katika viunga vya Azam, na ingawa aliweza kushiriki pia katika mazoezi ya timu hiyo yaliyopigwa jana jioni, lakini hakuweza kushiriki katika mazoezi hayo, na mwisho wa siku aliondoka kuelekea katika nyumba ambayo anaishi, nyumba ambayo alipewa na Azam, na inasemekana kwa taarifa ambazo ni za kuaminika Prince amerudisha mali zote, amerudisha nyumba na vitu vyote ambavyo amepewa ama amekabidhiwa na Azam Football Club. Ni wapi hasa ambapo mwamba huyo anaelekea? Ni wapi hasa ambapo pengine Prince anaelekea klabu yake ama waajili wake wajao ni wapi, ni wakina nani? Wengi wanatabiri kwa kusema kwamba Yanga ndio sehemu pekee ambayo anaelekea na kila mmoja anatambua hivyo. Ni taarifa ambayo kidogo inaweza kuwa na usiri, lakini katika hali ya watu ambao wanafuatilia taarifa za chini ya kapeti katika vilabu hivi vitatu vikubwa, hakuna usiri wowote hapo. Hakuna jambo lolote ambalo limekuwa ni siri. Basi pengine ni nidhamu, lakini pia mfululizo wa matukio katika ligi ya Bongo ndio ambao pengine inapelekea hali hizi za sintofahamu ziendelee kuchomoza katika kwa upande wa mashabiki. Ni nini hasa sababu ya Prince kuondoka?